GOSSIPMIC ya SamMisago TV imeturn on notification tena kukupa stori zote ambazo zinazotrend sehemu mbalimbali ikiwemo katika mitandao ya kijamii. Na huku na kule, stori kubwa toka jana ni kuhusiana na wasanii wawili wa Kings Music kuondoka katika record label hiyo, na chanzo cha wasanii hao kuondoka mpaka sasa hivi bado hakijajulikana. Ila AliKiba jana, kama nakumbuka vizuri, alifanya interview pale Clouds TV na alithibitisha kuondoka kweli kwa wasanii hao wawili, lakini chanzo kikubwa yeye binafsi pia hajakifahamu mpaka sasa hivi cha kuondoka kwa wasanii hao, japo ni kweli alipata taarifa za wasanii hao kuondoka katika record label hiyo ya Kings Music. Sasa toka kujitoa kwa wasanii hao katika record label ya Kings Music, stories zimekuwa ni nyingi sana na watu wamekuwa wakimtafuta mchawi ni nani, ni nani ambaye anahusika kwenye kuwashawishi wasanii hao kuondoka katika record label ya Kings Music, na wengi wamekuwa wakimtaja Diva kama ni miongoni mwa mtu ambaye anahusika zaidi kwenye kuondoka kwa wasanii hao wawili katika record label ya Kings Music, ambapo Team Kiba imekuwa ikimshambulia sana Diva kupitia mitandao ya kijamii na ikidai kwamba yeye ndiye chanzo kikubwa cha wasanii wale kuondoka katika record label ya Kings Music. Diva the Bawse kupitia Instagram yake ameendelea kukanusha vikali juu ya kile ambacho mashabiki wanadai kwamba yeye anahusika kwa wasanii hao kuondoka katika record label ya Kings Music, na hata amekuwa tayari kuweka ukweli wote wazi juu ya haya mambo ambayo yanaendelea sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii. So far watu ilibidi waanze kutafsiri kwamba pengine kuna tofauti kubwa ambayo ipo kati ya Diva pamoja na AliKiba. Hivyo Diva the Bawse kupitia Instagram yake akaona aliclear hili na kuliweka sawa, ambapo aliposti picha ya AliKiba na kuambatanisha na caption ndefu sana ambayo inasomeka: "Me and Ali, we came a long way since his return in the music world, and yes, both as friends and low-key lovers kwa muda mrefu sana. I have evidence to prove ndio Official Killy alikuwa ananiita mama na wengine wote, since ninaona sasa story za ajabu zinazidi, maybe should be open so we end this drama ambayo mnatengeneza. Everyone huko Tabata knows if he been in Tabata preni, but with respect sijawahi ataonyesha anything, so this is more like drama and za mahusiano and someone is truly hurt. Sababu to a woman make a decision to move on si sawa at all. Everyone has a right to move on and I'm sorry I hurry your feeling, but it is what it is. Niliamua kujidistance kwa sababu zangu and take a break sababu zangu as well. Ndiyo maana huwa sifuti messages na evidence sababu ya vitu kama hizi. By the way, neither Killy or Chid is joining anywhere. Hapo pia nitapaelezea. By the way, I end up kila kitu tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2020 mwenyewe, and I told Ali and I have evidence as well. Hakuna ugomvi or anything, is end up everything peaceful. Just a woman ameamua tu kumove on na maisha yake and fed up with on and off, so sielewi why natukanwa matusi kibao. I always love and respect him and his talent, but have a life to live. Si kuposti kila siku mambo au kuwa a puppet hell. No, I refuse. I want peace, that's all, and I have it all. I just don't like bully, sababu no one knows anything zaidi ya mimi na muhusika, so tuheshimiane. I respect him and wish him the best, but nime move on na yeye pia na wengine, naomba move on. Vitu vinaisha, maisha yanaendelea, no need ya drama or create vitu. This is not health at all. Everyone has a brand to protect. Sijalala, I did everything to protect him. Nilisimama naye kwa everything, nilisimama naye kwa everything. Na hisi ya need to put respect on my name. Hakuna mwanamke aliyewahi simama naye vile. Nimegombana na watu, nimetukanwa or get all the bully for him. Na hisi tena I deserve shukrani sana, maana nimepambana kuliko mtu yeyote ule. Nimepitia mengi nyuma ya pazia, but I was there for him. He was my ride or die, but imetosha. Naona sasa this is too much and sad part.
Is wanaofanya all this ni watu wanaojua A to Z on what's going on, ni sawa, na kuweka emoji za kulia. By the way, katika hizi story ambazo zinaendelea endelea, ilikuwa ikitajwa kwamba Diva anatoka na moja kati ya wanamuziki ambao wamejitoa katika record label ya Kings Music kwa maana ya Killy. So ilikuwa ikitajwa kwamba Diva anatoka na Killy na pengine nguvu ya mapenzi imehusika kuwashawishi wale kujitoa katika record label hiyo ya Kings Music. Lina ukweli kiasi gani? We don't know, kwa sababu ni story ambazo zinatajwa tajwa sana, na hata ukiingia katika peji mbalimbali za mitandao ya kijamii unakuta vichambo ni vingi sana ambavyo Diva anashutumiwa katika hili. Lakini haikuishia hapo. Diva ameposti tena posti nyingine na kuvujisha chattings ambazo alikuwa akichati na AliKiba kwa mujibu wake, lakini na hizo chatting kama unavyoziona hapo juu, alafu ameambatanisha na caption inayosomeka maneno daily, sijui namtongoza, sijui nilikuwa namtaka, sijui nini, you can see now and I leave it here, I'm so fed up and matusi maneno, so I tired kwa kweli, as a human inachosha, and nikisikia tena any kind of bully I will make sure nasema ukweli. And Sudi Brownie, najua unachofanya, but remember ulipokuwa jela I was there for you, I even bought you food, I did a lot for you, nilikuwa na kuletea mpaka dawa za kumeza, but pia jua urafiki niliumaliza, and yes, vitu huisha, move on peaceful. What kind of human are you? Can't believe unaandaa kampeni kabisa kunichafua daily. I'm so over this. Wema huponza sana and something sio fair kabisa. Kila mtu ana moyo and image to protect. Heshima ni kitu cha bure. Kila mtu ana familia pia. Nitaishia hapa and hope little truth. Ambapo Diva ametia mkwara pia kwamba kama hizi vitu zitaendelea basi ataendelea kuweka ukweli wote wazi. Ni ukweli gani? Baada ya posti hiyo, Diva ameposti tena posti nyingine na kuandika nitaposti picha na video, I don't force to trend, I can trend Monday to Sunday of I want to. Alafu chini akaambatanisha na caption inasomeka tutaendelea officially Kiba since umetuma watu we, umefanya everything behind. So many since I walked away trying to clean up your image. I have videos not just messages. Tena za chumbani kwako Tabata. Just because wewe ni mwanaume unafanya muziki, you have no right to do what you're doing, cause I end up things with you. Call me Kigagula, call me whatever, between I'm only 31 kwa cheti changu OG cha kuzaliwa. Ukiniongelea anything na post video zako, that's a promise, na picha zako, that's another hit, tena za chumbani huko Tabata. If this is the way ya kuchagua to promote kazi zako, then let's do it. Nadhani unanijua huwa sina kona. This is a hard things to do, but all do it. So we both lose respect in the society. I had enough of kuchafuana ovyo na najua unawatuma. I have evidence too. At this point, I don't care at all. Truth or truth. Wanaume mnahisi mwanamke ni mtu ambaye utamfanyia everything every day. I'm not your puppet. Awe mjinga, nope. Nimechoka. I told you so many times. Wesi umeoa. I even blocked you kila kona. I did things peaceful. Hasira zako unatuma watu vitu vya ajabu. I know everything. I have more evidence. Nilikuheshimu sana and respect that we had. Kama ninge expire usingekuwa unanibembeleza to see me in the middle of the night na kusema huwezi hata kulala mpaka unione. Why did you cry last night then? Why did you say so many things jana? Why all the madness and angry and toxic? You have the right to be hurt. Yeah, but not troll. Wengine sababu you hurt. Kilichokuwa kinakuliza ni nini sasa? Unataka kuonekana uko very confident and yes, you cry like a baby behind the skin. Why? Be real. Haya mambo hufanya teenagers, kwani cha ajabu nini? A woman to end up things with you. Can't believe this. So vita bado inaendelea kuonekana ni kubwa sana, na hizo ni baadhi ya posti ambazo ameposti Diva kupitia ukurasa wake wa Instagram. So kwa chochote ambacho kitakachokuwa kinaendelea this time, kaa karibu na kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa ajili ya kupata chochote kile ambacho kitakachokuwa kinaendelea. Hii ni GOSSIPMIC ya SamMisago TV. Dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Pushi la kutosha kutoka kwa Frank Knows, Lakini pia David Sportswear. Frank Knows wanapatikana Sinza Makaburini, so unaweza kufika pale kwa ajili ya kujipatia bidhaa kama koba, viatu, saa na magauni mbalimbali. Lakini pia David Sportswear unaweza kuwacheki kabisa kwa urahisi kupitia Instagram yao. Hawa mabwana wanapatikana Kariakoo, wanauza raba kale sana za kike na za kiume, so kwa urahisi unaweza kuwacheki kupitia Instagram yao @DavidSportswear na ukaenjoy bidhaa zao kwa bei bomba. Behind the MIC Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.